Jitahidi kumwomba Allah katika fadhila zake, akuneemeshe kwa neema zake, akupe kile ambacho unakihitajia katika ilmu na maarifa. Pengine ukakosa hifdhi qawi, lakini ukawa unafahamu qawi, au ukakosa ile fahamu qawi, una fahamu ya kawaida lakini hifdhi yako ni qawi, inawezekana. Basi wewe itumie ile neema ya Allah aliyokupa na muombe mazidi katika fadhila zake. Wallahu dhul fadli alazim. Kwa hiyo wewe kama talib ilmi salafi unajinasibisha na madhhabi ya salaf, unatakiwa uwe tofauti na tulabu ilmi wasiokuwa katika manhaji hii, tofauti kabisa kifikra, kimwelekeo, mtazamo wako, unavyopima mambo. Kwa hiyo usiishi hapa kama vile wewe unavyoishi wanafunzi wengine machokora katika vyuo vingine, katika mashule mengine, watu wakawaishi ovyo ovyo. Yaani wewe ukajifananisha kama vile labda wewe uko chuo kikuu fulani hivi cha watu wahuni, wafunzi wa disco, mabangi na kadha, na tofauti. Wewe wajua kitu gani unachokitafuta. Wale wanatafuta dunia, wewe unatafuta akhira. Sasa hamwezi kulingana sawa. Sasa kujifananisha wewe na wale uandawazimu wao ukautaka kuleta hapa kwamba hapa ni boarding kama boarding nyingine unazosoma wewe uko katika elimu yako huko ya kilimwengu, utakuleta hapa, itakuwa si sawa, si mahala pake hapa. Kwa hiyo watu waishi kwa udugu, waishi kwa uzuri, kwa mahaba na mawadda, na kila watu wanavyotaawani katika khair, basi ndivyo khair na baraka inapopatikana. Lakini wanaposhikamana watu katika haki, wakahusiana katika haki, basi ndivyo khair na baraka inapokuja. Huo ugumu ulionao sasa hivi pengine ndio khairi kwako, ili utulizane katika kusoma ilmu. Huo ugumu unakukabili kwa sababu pengine kungekuja wepesi tusingekuona, mambo yako yangekuwa mengi na hatimaye usingepata wakati wa kusoma. Sasa hivi mathalan unaweza kukaa kwa siku au kwa wiki ukaleta juzuu mathalan, lakini pengine Allah angekufungulia kidogo tu, hiyo juzuu hata miaka miwili usingeweza kuileta. Wewe kisia tu mwenyewe mathalan, Allah akufungulia wapata pesa, si una shida, maisha yako ni magumu, unaona sasa mimi nitakula ugali hapa, nitakula maharage, nitakula hivi, kila siku itakuwaje? Wasononee katika nafsi, ngoja nile hivi, lakini watamani kama fulani. Allah akikufungulia kwanza, hutakaa hapa ndani, utatafuta chumba mathalan, au utatafuta nyumba, utataka kuoa, ukiwa mke mmoja, Allah akafungua, utaongeza wa pili. Familia imekuwa sasa, utakukuza mali yako. Tutakuona sisi hapa kama Allah hatakudiriki wewe, hatutakuona hapa sisi, labda kwa mwaka mara moja mara mbili umoja kutembea. Nini? Kwa sababu mali inakupeleka. Usikie uko Tunduma huko, wapige simu tu, nitakuja huko mwezi wa 9. Sizungumzi hivi kwamba kama kuwasimanga watu fulani, mimi nazungumza hawa waliokuwa ndani waliokaa kwenye kitako kila siku asubuhi, mtu asoma Qur'ani, pengine asoma safa au safa mbili, ili pengine ndani ya wiki au siku kadhaa alete juzuu. Huyu huyu akipata pesa hatapata muda tena kukaa hapa, utasikia yuko boda ya Hispania huko, avuka na kwenda za Kenya, au yuko boda fulani. Kwa nini? Kwa sababu tayari kashaingia katika. Sasa Allah ana hikima yake, wengine wanacho, lakini anaweza kukaa akavumilia akasoma. Allah amemtakia kheri, lakini wewe pengine uvumilivu huo huna, huwezi, lazima uende mbio, utatoka, utaondoka tu hapa, utawahi. Sasa wewe ridhika na hali uliyokuwa nayo, maadamu kwenye kutafuta ilmu, basi kubali kwanza hiyo hali na kipindi hicho, muombe Allah katika fadhila zake, haya mambo yatakwenda, yataisha. Kama ni ugumu wa maisha na kadha wa kadha, yatakwenda hivyo hivyo. Lakini fasbiru, fanyeni subra na usianeni juu ya subra. Ilmu hii yataka Yataka sabri na inataka watu kuhusiana katika subra. Na elimu inataka watu, elimu inataka watu.